Nne, tunataka vyombo vya ulinzi na usalama visiwe sehemu ya uchaguzi, vyenyewe vifanye timize wajibu wao wa kusimamia haki, wa kusimamia amani, wa kulinda, lakini wasishiriki kwenye uchaguzi kama kubeba masanduku, kutoa mawakala nje na mengineo.
Nani abebe?
Na kama tulivyoona kuna watu pale wameajiriwa kazi yao, kuna wasimamizi wasaidizi, wako watu wengi tu mle kwenye kile chumba ambao wanaweza kufanya kazi ile, sio kazi ya askari. Na tukiendelea hivyo, tumeona
Kwa nini wakati askari anaaminika?
mifano. Kwa mfano, uchaguzi wa serikali za mitaa Kigoma, tumeshika maaskari na kura, tumewashika na kura feki. Sasa niambie, ni kazi ya askari kubeba kura feki?
Hiyo kesi ilisha wapi?
Aya, tano ziko mahakamani. Tulipeleka kesi 51 mahakamani na tulishinda kesi moja Kigoma, nyingine kesi zilifutwa au ziliwekewa mapingamizi tofauti tofauti. Lakini tunaendelea kusukuma ili tupate haki kupitia mahakama na tuone kweli haki itendeka. Na
Askari asibebe sanduku ya kura.
Sio sanduku la kura tu, wasishiriki kwenye hiyo michakato. Kazi zao zinajulikana kisheria, sio kazi ya askari kubeba sanduku la kura.
Si kuna ile sehemu kama hiyo inawezekana kuna hali kuna hali ya mihemko.
Sio kazi yake bwana. Si, hamna, hatuhitaji mihemko. Hili ni zoezi la uchaguzi, zoezi la wananchi, zoezi muhimu sana la uchaguzi.
Chama hii hapa CCM kwa hapa, Chadema kwa hapa, ACT Wazalendo kwa hapa, sio nyingine kwa hapa, Chadema kwa hapa. Ikitokea kwamba kuna vurugu pale, sio askari lazima wawepo kidogo.
Ikitokea vurugu askari aitwe. Lakini michakato mingine kuna wasimamizi wasaidizi, kuna watu lukuki pale wameajiriwa kufanya kazi zao.
Anachosema ndio hiyo ndo kazi yao.
Yeye askari anajua muda wake wa kuja, asije wakati kushiriki au kuchangia kufanya jukumu ambalo sio lake.